Makamu wa Rais wa Equatorial Guinea Teodoro Obiang Nguema Mangue amesema serikali ya nchi hiyo itawatimua kazini maafisa na watumishi wote wa umma ambao ni miongoni mwa wanawake zaidi ya 400 waliorekodiwa wakifanya mapenzi na mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha ANIF la nchini humo ambaye ni Baltasar Ebang Engonga mwenye miaka 54 katika maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye ofisi za serikali na nyumbani kwa Ebang. Ebang ambaye ni baba wa familia ya watoto sita tayari amekamatwa. Na zaidi katika taarifa hiyo mambo mengi sana yamezuka. Ebang amekamatwa kwa kosa la kujirekodi akiwa anafanya mapenzi na wanawake hao ambao wengine ni wake za watu, akiwemo mke wa kaka yake, binamu yake, dada wa rais wa nchi hiyo, mke wa mkuu wa ulinzi wa rais wa nchi hiyo, mke wa mwanasheria mkuu wa nchi hiyo na mtoto wa mkuu wa jeshi la polisi la nchi hiyo. Wengine walioonekana wakifanya mapenzi na Ebang kwenye video hizo ni mke wa mlinzi wake bodyguard, mke wa mchungaji wake, wake wa mawaziri kadhaa wa nchi hiyo, mke wa mjomba wake ambaye ni mjamzito, marafiki 15 wa mdogo wake wa kike na wanawake wengine mbalimbali ambao imeelezwa wote hao walionekana kuridhia video hizo kurekodiwa. Ebang Engonga ni mkurugenzi mkuu wa shirika la ANIF ambalo ni shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha la Equatorial Guinea linalohusika na kusimamia uchunguzi wa kifedha na kusimamia shughuli zinazolenga kudhibiti ufisadi wa kifedha katika nchi hiyo.